Naitwa Daudi Sebastian Kibiki. Katika baraza la tiba asili BAWATA, mimi ni katibu mwenezi. BAWATA linapenda kutoa pole kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais wetu kipenzi chetu Mheshimiwa Mama Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania, na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa msiba huu. Msiba huu umetugusa sote. Machache tunataka kusema kwa sababu tuna uwezo wa kuzungumza kwa sababu ya huzuni. Kama BAWATA, Baraza la Tiba Asili Tanzania, Mheshimiwa hayati wetu kipenzi chetu Dr. John Pombe Magufuli, Baraza la Tiba Asili Tanzania alipaisha akaiweka mahali pa juu sana, hasa kwa malazi ya sasa. Alitamka tamko Mheshimiwa Rais wakati wa uhai wake kwamba tiba asili wa Tanzania wakazani sana kutumia tiba asili, hasa tamko lake lugha moja litamkwa ya kufukiza. Watanzania wajifukize, malazi ya sasa yataondosha. Na kweli Watanzania wamefanya hijima hiyo, wamefanya juhudi hiyo, kila mmoja kwa dini yake, kwa kabila lake, kwa nafasi yake na kwa mila zake, hasa hususan mila za Kitanzania. Wamefanya hivyo na watu wameendelea kuishi hasa kwa kutumia tiba za asili. Na sisi kama baraza BAWATA tunasema hivi, Mheshimiwa Rais wa sasa, tunakuomba hii tiba asili pia iweke pahali pa juu, waweke karibu na wewe pia, kiwezekana kuwapa vifaa vya kisasa, kuwapa vifaa vya uwezeshi, ili sasa Baraza la Tiba Asili Tanzania liweze kuweka miundombinu rafiki na kuweza kutanua wigo mpana wa tiba asili nchini, ili kwa maradhi yanayoweza kutokea yaliyopo sasa na yanayoweza kutokea, basi tiba asili waweze kwenda kulikava jambo hilo, wasiwekwe mbali. Wakiwekwa mbali kama alivyokuwa ameweka jirani rais aliyotoka sasa hivi, basi hatutafanikiwa kama tiba asili. Lakini kama tutawekwa juu sana kama tiba asili, basi rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tiba asili tujivunie kutumia vya kwetu kama alivyosema hayati wetu, katamka tujifunze kutumia vya kwetu, na sasa tumetumia vya kwetu, tiba asili za kwetu wa Tanzania, tumeishi kama Watanzania na hivyo tunaendelea kuishi kama Watanzania.
Hekima Elia Malila. Ni kiongozi katika shirika la mfumo na muundo wa muungano wa jamii Tanzania MJATA. Kwa shirika tuna msiba umetugusa kiukweli, na umetugusa kwa sababu rais alikuwa ni mwanajamii, alikuwa ni sehemu ya jamii kwa sababu ametoka katika ngazi ya familia. Nipende kutoa pole kama shirika kwa Mheshimiwa Rais ambaye sasa yuko madarakani, lakini nipende kutoa pole kwa wafiwa wote, mke wa rais, ndugu zake ambao wameguswa na huu msiba. Nipende kutoa pole kwa Watanzania wote ambao wameguswa na huu msiba. Msiba umetugusa wote, msiba umegusa watu wa hali ya chini, msiba umegusa viongozi mbalimbali kutokana na mifumo ambayo alikuwepo akifanyia kazi Mheshimiwa Rais. Niseme waandishi wa habari, kama shirika tumeguswa na msiba huu. Imetuuma sana, tumeumizwa sana. Kiangalia jamii huko chini kweli imepata shida, lakini haina budi, imetukuta, hatuna namna tuseme nini, imetukuta. Nitoe rai kwa Watanzania wote kwa kipindi hiki kigumu, wawe wavumilivu. Tunajua namna gani wameumizwa na jambo la rais kuondoka madarakani kwa kifo, lakini tulikuwa na mahitaji naye, ameondoka kipindi ambacho tulikuwa na mahitaji kiukweli. Inaumiza, lakini tuseme Mungu amempenda zaidi. Nani atakayeziba pengo? Lakini tunaona rais aliyopo, tunaamini kabisa Mungu atamsimamia, atamtia nguvu, atasimama katika nyendo za Mheshimiwa Rais na nchi itaendelea kuwa salama. Na ni watoe hofu wa Tanzania, tunaamini kwa kipindi hiki wanaweza kaingiwa na hofu, mashaka kwamba sasa tulikuwa tumeona rais anafanya hivi anafanya hivi. Hapana, tunaamini kabisa nchi yetu mifumo walionayo ni mifumo rafiki na tutaendelea kuwa salama na nchi tabaki kuwa salama.
Kwa majina naitwa Jumapili Mwasenga, ni katibu wa MJATA mkoa wa Mbeya. Nimepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha aliyekuwa rais wetu Mheshimiwa John Joseph Magufuli, na vile ambavyo tumeguswa ni ukweli usiopingika. Tunaona sisi wenyewe hata kwenye vyombo vya habari tumeguswa kwa kiasi kikubwa, tumeumia kwa kiasi kikubwa. Kifo kipo, lakini kifo hakizoeleki. Tumepoteza taa iliyokuwa inatuongoza njia katika kipindi ambacho bado tuko gizani. Mpendwa wetu amepotea katika kipindi ambacho tunamhitaji mno. Kwa nini? Ni kwa sababu yeye ndiye aliyetupa nguvu ya kuunganisha jamii Tanzania. Kwa sababu MJATA ni shirika linaloshughulika na migogoro yote ya kijamii, tunatatua migogoro ya kijamii kwa kuhusisha jamii yenyewe. Alitupa kipaumbele. Migogoro mingi imepungua kwenye jamii yetu kupitia shirika ya MJATA kwa sababu ya usimamizi wake. Nyinyi wenyewe ni mashahidi waandishi wa habari. Matukio mengi kama yaliyokuwepo ya albino yamepungua kwa kiasi kikubwa, watu kuchuna ngozi yamepungua kwa kiasi kikubwa, utekaji wa magari, yote ni nguvu yake. Yote hii kazi ya MJATA imefanyika chini ya uongozi wake. Kupotea kwake kumekuwa ni pigo kubwa sana. Kwa hiyo basi, naomba nitumie nafasi hii kutoa pole kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Naomba nitoe wito sasa kwa jamii nzima ya mkoa wetu wa Mbeya kupitia shirika la MJATA, na waomba kote mliko wana Mbeya wote na Watanzania kwa ujumla, tumuenzi baba yetu tumkumbuke rais wetu, tumuenzi kwa kuyadumisha yale yote mema ambayo ametuonyesha kama njia, ametufungulia mlango. Tutakapoyatekeleza yale yote aliyotuachia, yani naweza kusema kwamba kama ni kutupika alitupika. Tumefikia mahali ambapo ninaamini kupitia shirika la MJATA haya maovu yataendelea kuisha, yataendelea kupungua, yataendelea kuangamia kwa sababu njia amekwisha kutuonyesha.
Msongwa Tradition Clinic, kituo cha tiba asili, kinapatikana Moshi mkoani Kilimanjaro, maeneo ya Kibosho Road, na jijini Dar es Salaam tunapatikana Kimara Mwisho, nyuma ya mahakama ya mwanzo almaarufu kwa Mwalu. Na wakazi wa kanda Ziwa watapata huduma yetu Maswa, maeneo ya Mnadani B almaarufu kwa Mama Alphonse. Wanatibu bawasili, yaani maumivu makali wakati wa kujisaidia, baridi yabisi, kisukari. Tunatibu kongosho lifanye kazi, kuondoa miguu kuwaka moto, vichomi ganzi, UTI na fungus, PID, chango, mshipa wa ngiri, vidonda vya tumbo, athma, presha. Pia wanaosumbuliwa na saratani ya koo na kadhalika. Fika kwenye kituo chetu, hutohangaika. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia simu namba 0752 62 92 52 na Instagram akaunti yetu inafahamika kwa jina la Nsongwa Traditional. Unaweza kupata habari mbalimbali juu ya kituo chetu kupitia YouTube channel yetu ya Nsongwa Traditional Clinic. Nyote mnakaribishwa.